Yanaojihusisha na shughuli za kilimo yametakiwa kupanua wigo wa mashamba ya darasa katika kila kijiji ili wakulima waweze kupata mbinu bora ya uzalishaji wa kilimo cha biashara na chenye tija. Ni mashamba darasa na si mashamba ya darasa.
Katibu tawala wilaya Kasulu Mguha Mguha akizungumza kwa niaba ya mkuu wa wilaya Kasulu wakati wa mafunzo elekezi kwa wakulima katika kijiji cha Katonga kata ya Mgombe, amesema endapo mashamba darasa yatakuwa katika kila kijiji itasaidia wakulima kupata elimu kwa vitendo na wao kuanzisha kilimo hicho ambacho kitakuwa na tija kubwa kwa jamii lakini pia kibiashara.
Msimu ujao wa kilimo, hakikisheni walau kila kijiji kina shamba darasa ili wakulima, wananchi wetu kwenye vijiji vyetu wajifunze, ili tuweze kuwakomboa wakulima wetu. Ni vizuri tuwe na mwalimu wa kuwafundisha. Kwa msingi lazima na ni muhimu tufuate kanuni bora za kilimo.
Mradi wa kuwajengea uwezo wauzaji wa pembejeo za kilimo na kuimarisha umoja wao unaosimamiwa na Jackson Lumbagi kutoka taasisi ya Rukodia amesema lengo la kuanzisha shamba darasa ni kuwapatia maarifa wakulima waweze kujiongezea uzalishaji. Lakini pia mwenyekiti wa halmashauri hiyo Yohana Mushita amesema wapo tayari kuwapokea wawekezaji wanaojihusisha na shughuli za kilimo.
Wakulima wote wajue jinsi gani ya kutumia hizo pembejeo na pia zinapatikana sehemu gani. Hii kwamba wakifanya kilimo hiko watakuwa wanafanya kilimo biashara na kilimo chenye tija. Hivyo basi wataweza kuzalisha zaidi na pia kuongeza kipato kwenye kaya na kuwa na usalama wa chakula kwenye kaya zao.
Katika mapato ya ndani sisi tunategemea kilimo, na kimkoa sisi ni ya kwanza kwa mapato ya ndani kutokana na kilimo.
Ni zipi changamoto wanazokumbana nazo wakulima?
Tunakaa na mabakuli, tunanunua kwa mabakuli, tunaenda kupima kwa ndoo. Hatuna kiwango maalum cha kusema kwamba kipimo hiki.
Serikali jaribu kuleta utaratibu wa masoko, minada ya mazao, kwa mfano mazao ya kilimo, ili ikiwezekana mkulima aweze kuuza kwa mzani tofauti na ilivyo sasa.
Kutoka wilaya Kasulu mkoa wa Kigoma, Majabu Hoza, Channel 10.